Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa BG Online TV popote ambapo unaendelea kufuata chaneli yetu kwa wakati huu. Mtazamaji, habari nyingi zimezagaa mitandaoni na kwenye eneo tofauti ya kwamba jeshi la taifa FARDC lipo nyuma na muasi wa M23 kwa kupelekea vijiji na miji kuendelea kutekwa na kundi hilo. Na sasa hapa tunakuletea madai tofauti ya kuonesha ya kwamba jeshi la taifa FARDC lipo nyuma ya waasi wa M23. Ila upande mwingine, mpendwa mtazamaji, ni kwamba jeshi la taifa FARDC lapinga madai hayo na kuomba vikundi vya wazalendo kuungana pamoja nawe ili kuendelea kumshambulia muasi M23 kwa kuto kuendelea kushikilia vijiji shariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa kwanza naukaribisha kufuata mmoja kati ya wazalendo anaonesha udhibitisho wake na yeye kwa vile jeshi la taifa FARDC linaungana na waasi wa M23.
Jambo Wakongomani wote. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kuhusu habari zinazopitikana ndani ya nchi yetu, na tunapenda tufungue macho ya Wakongomani kwa kuambia ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Ukweli ni huu: wakati tulikuwa tuko tunapigana Nord Kivu, hatukuwazia kama arme yetu iko complice mwa hii vita, hatukuwazia kama gouvernement yetu iko complice mwa hii vita. Najua watu wengi watanibishia kama gouvernement iko complice, mais nitabatajia, nitabaonesha wazi maneno kadhaa kama gouvernement iko complice na iko derrière hivi vita. Kila vikenye wanafanya manégociation, madialogue nini, distraction ya kudistraire tout population, lakini ce qui est vrai, le gouvernement est complice. Gouvernement yetu inajua hivi vita bien tena bien, tusijitracasser juu ya nini. Mimi nasema hivi, wakati tuko mu Nord Kivu tunapigana na waasi, tukipiga waasi wanarudia nyuma, armée ya gouvernement inakuwa inatuambia tufanye relève, tunawapatia eneo, tunaenda mweneo ingine. Après un temps unasikia seme basi banakamata kwenye mulikuwa gouvernement, armée ya gouvernement inakimbia. Ilikuwa je tukajitia mkichwa ke basi biko banapiga armée yetu, kumbi ilikuwa manigance. Alors ile je ya mu Nord Kivu ilikuja kuonekana vizuri sana, tunataingia mu Sud Kivu. Wakati tulikuwa Minova, armée ya Kongo ilikuwa pale mingi sana, tena mingi sana, kwa bien armé, bien équipé, mais un temps kulikuwa vita vyenye tukujua vilitoka wapi, bakacéder Minova na bakambia banazalendo bote baseme tutoke. Alors gouvernement inatoka mena, tukakuwa obligé kucéder Minova. Basi bakakamata Minova, tukaingia Nyabibwe. Nyabibwe kulikuwa armée ya gouvernement pale, kulikuwa bazalendo pale, tulipigana vya kutosha Nyabibwe, tulipigana sana. Ce qui est vrai, na kuko basoda gouvernement benye balipigana, parce que bien que tuko tunasema armée iko corrompue, mais haiko corrompue yote 100%. Kuko bale ba patriotes benye hata bakamate zile franga banapigana na wengine banazikatala banapigana. Il y a des patriotes. Tulipigana Nyabibwe, lakini armée ikatrahir Nyabibwe, ikatomber. Nyabibwe inatomber, banaingia Kalehe, banapigiwa Kalehe mzuri sana, banarudia nyuma. Mais wakati wairudia nyuma, armée ikatrahir, bakarécupérer tena Kalehe. Tungali Kalehe sie tunasikia basi banafika Kabamba, ila fali tuanze tafuta njia ya kutoka Kalehe tufike mpaka Miti. Mena tunafika Miti, tunaenda Kavumu. Wakati niko Kavumu tulikuwa na bageneral Makombo pale kutoka Bunyakiri. General Makombo alikuwa pale. Sie tuko Kavumu tunasikia seme chaîne de commandement Nyamunyunyu inavunjika. Et pourtant pale Nyamunyunyu njo kulikuwa centre ya regroupement ya bazalendo benye balikuwa pale. Tuko Miti, mie nauliza colonel mwenye alikuwa anatumiwa kwa kucoordonner équipe ya bazalendo mwenye balirater pale ku hotel, bataka kumuya ku hotel pale Kavumu. Colonel Mwisha, mumupigie téléphone kama sikuongea naye, niliongea naye Kavumu na atabambia huyu mwenye kwa anasema ni fulani. Nikabauliza depuis bazalendo biko Nyamunyunyu mpaka hivi amuya badoter kitu, biko mu danger déjà. Wakati batabavamia pale batajidéfendre aye?
Colonel Mwisha akaniambia aseme c'est un processus. Nikasema ce n'est pas un processus, c'est une distraction. À partir ya Kavumu bakanipa telefone, nikaongea na General Mulenda Padiri, nikaongea naye nikamuuliza, mon general, comment bazalendo biko banajiregroupe na mubadote kitu? Akaniambia aseme il faut kwanza bapate mafunzo kisha njo batabadote. Nikamwambia aseme négatif, bale benye muko muna regroupe bale ce sont des combattants benye banapigana banatoka muvita, mafunzo gani yenye mtabapatia? Tulianza vita munona sisi, hakuna mwenye alienda ku formation, tulitoka mumanyumba zetu na kuingia muvita directement. Alors depuis 96 jusqu'à maintenant, ingine mafunzo gani mtatupatia? Il a fallu mudote batu, bakasema c'est un processus. Mais au moment où tuko Kavumu banarater colonel Mwisha kumuua, anakimbia anaenda Uvira, tunasikia que chaîne de commandement ya Munyunyu inavunjika en débandade. Hakukupita 30 minutes masasi inaanza Kavumu. Sie tunatoka Kavumu mu masasi ti mpaka miti Kabamba tombe, Katana tombe, Kavumu tombe, Nyamunyunyu tombe, banakuya mpaka Bukavu. Tunafika Bukavu. Wakati tulifika Bukavu c'est mardi, naenda ku hoteli moya, naenda kuonana na colonel moya mwenye tulikuwa tunaongea naye, akaniambia hivi: "Amisi, sikia, hivi vita vyenye viko huku ni mascarade, vraie bataille iko Uvira na Fizi, njo kwenye kuko vraie bataille. Hapa kote hakuko tena vita, na usiwazie aseme hapa kuko vita, mais vita iko Uvira." Siku comprendre pourquoi anasema vile, na wakati tuko tunaenda kudéfendre ville ya Bukavu. C'était un jeudi, masasi inaanza, masasi inapigiwa jeudi, vendredi na 0 heure inakatika. Samedi ville ya Bukavu ilishinda bure bila mutu. Dimanche M23 inaingia Bukavu. M23 iliingia Bukavu, haikupiga hata risasi kuanzia Katana mpaka Bukavu. M23 haikupiga risasi hata moya. Benye balipiga masasi titititi ni FARDC, mpaka kudéstabiliser, kuua, kupiller, kuvioler ni FARDC. M23 inakamata Bukavu. Le même jour M23 inaingia Bukavu, njo siku équipe yetu ilitoka Bukavu. Mena ukiangalia vile vyote, FARDC inajua bien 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 yote vita gisi inaenda, na FARDC njo inafungula njia ya M23 kuingia. Mena la question qu'on se pose, njo maana nilisema que gouvernement inajua hii vita, haiko aseme gouvernement iko corrompu, mais gouvernement iko complice. Alors la première question qu'on se pose, tujiulize sie wote, Burundi na Rwanda balibebana tu kutupiana maneno, abakupigana risasi, balibebana tu kupigana maneno mpaka hivi frontières ziko fermées. Ile kusema tu maneno na frontières zote zikakuwa fermées. Mais sie depuis baanze Bunagana banaingia, wakati Banyarwanda banaingia Goma, balipita ku Grande Barrière. Imaginez-vous, balisha kamata Nyabibwe, balisha kamata Minova, lakini frontières zote za Rwanda na Congo zingali wazi. Imaginez-vous un gouvernement souverain yenye naacha frontières ziko wazi, na wakati vita biko na vita na ile pays voisin yenye biko wanapigana nayo, mais frontières ziko wazi. Imaginez-vous ça, wakati basi banaingia c'est à la frontière yenye balitraverser, abakukuya wapi? Baliingia ku Grande Barrière, bakaingia, bengine bakakuya ngambo za Sake, bakaingia, ville de Goma est tombée. Benye balifavoriser ile ni banani? Ni gouvernement. Gouvernement inajua hii vita bien bien. Ya pili, indicateur ya pili yenye inaonyesha kama gouvernement inajua hii vita, au moment où baasi banakamata Sake, banakamata Kichanga, ministre wa infrastructure wa Congo anaenda Uganda, anasigner avenant, disons contrat ya kujenga njia kutoka Bunagana mpaka Goma. La question qu'on se pose, comment gouvernement yenye iko inapigana na baasi inaweza kujenga barabara kutoka kwenye baasi biko kuingia kwenye gouvernement iko? Baelewane, tujenge njia kutoka kwenye mwe ba M23 muko twende Goma kwenye kuko gouvernement. Haye, ministre congolais alienda kufanya zile accord wapi tena? Anaenda kufanya zile accord wapi? Uganda. Na wakati Uganda iko ina déclarer yo njo itaenvahir Nord Kivu derrière Rwanda, lakini accord zinaenda fanyiwa wapi tena? Uganda.
Gouvernement yetu maindicateurs, baasi banaingia Bukavu, wakati baasi banafika Kavumu, gouvernement ikufunga frontière ya Rwanda ya Bukavu na Kamembe. Ruzizi 1, Ruzizi 2 zote zilikuwa wazi mpaka siku baasi baliingia. Banafika Kamanyola, banafika Bukavu, frontière ya Kamanyola na Rwanda ilikuwa wazi mpaka siku baasi banafika Kamanyola. Un gouvernement souverain. Alors hii leo hii baasi biko mu tendance ya kuenvahir na benye biko bana bousculer ni Force Armée de la République Démocratique du Congo, FARDC, njo yenye iko kumstari wa kwanza kudéstabiliser pour que Uvira ianguke. Uvira ikianguka, Fizi itaanguka, na Uvira na Fizi ikianguka, République yote ya Congo inaanguka. Kwa ajili kama hii vita inasimama jusqu'à nos jours, ni résistance ya Fizi na Uvira njo iliéveiller bakongolais bote kuona kama kumbi tuko envahi, kumbi tuko agressé. Les wazalendo aujourd'hui étaient de Mai Mai hier, na Mai Mai ilikuwa tusi, lakini leo inakuwa neno ya lazima. Alors bakienvahir tu, Uvira ikianguka na Fizi ikianguka, donc république yote ya Congo inaanguka. Juu hakuko fasi ingine yenye batasimama. Tanganyika, Lubumbashi itakuwa tu karibu karibu tu na banaenda na ile njo yenye biko banalite nayo. Alors pour le moment tuambiane sasa, si réellement gouvernement haiko derrière hii vita, kama kweli gouvernement haiko derrière hii vita, la première question est: pourquoi haiéquiper bazalendo? Pourquoi haisoutenir bazalendo? Pourquoi haibapatie vifaa, haibapatie makuta, haibapatie chakula, haibapatie kingine kitu? Au contraire, hiku inabatracasser. Dernièrement hapa FARDC na bazalendo banapigana Uvira. Juu ya nini? Kubadéstabiliser, batoke mwingine baende. Juu ya nini? Baasi baingie. Donc c'est pour dire que vita yenye tuko amo, tusidanganyane, même gouvernement iko derrière hii. Président de la République Felix Tshisekedi, pourquoi anashindwa kukamata madécisions zenye ziko ferme, décisions zenye ziko ferme? Kama armée yetu, si réellement armée yetu iko corrompue, iko corrompue yote mu 26 province, na kama iko corrompue, président alishajua que armée iko corrompue, juu ya nini haiko anachange commandement ya armée? Tusikilizane bien, banatosha général Mutupeke ku 3e zone de défense, banaleta Masunzu. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu c'est un Rwandais. Masunzu anafika directement anafanya changement ku tête ya 33e région militaire, anakamata mwenye alikuwa chargé des opérations, anamutosha, anatia Mutusi Andre, anamutia pale. Présence ya Masunzu mu Nord Kivu, Nord Kivu tombe. Présence ya Masunzu Bukavu, Bukavu tombe. Donc présence ya bale watu bote Bukavu. Pourquoi président hawezi tuma ungine mutu mwenye haiko Masunzu? Président alikuwa anajua kama Avula Yave alikuwa corrompu na alikuwa anatumika na nani? Alikuwa anatumika na baasi, lakini akamuacha Bukavu jusqu'à ce que Bukavu ikakuwa tombée. Haye tu ile iendelee vile. Gouvernement haiko corrompu mais iko derrière hii vita. Kusema Joseph Kabila, bengine bengine bengine, ce sont des mascarades, distraction ya kudistraire population ya Congo, mais ce qui est vrai, gouvernement yetu inajua hii vita. Alors baangalie gisi ya kubimaliza, basiuishe batoto ya batu bure, basiendelee kuishawisha batoto ya batu bure, baangalie gisi ya kumaliza hii vita, paske batakuwa banaisha batoto ya batu bure kuvita, na wakati banajua gisi vita iko. Maaccords zenye biko banaenda banafanya ni maaccords za kucéder partie est ya Congo, haiko accords za kumaliza vita. Depuis quand tulianza kusikia oh, balifanya accord, Rwanda ilipewa 24 heures, Union européenne inajiretirer, haita financer tena Rwanda, mais vita vinaendelea. À chaque minute perdue ya négociation, c'est une minute avantage kwa baasi kujipréparer. À chaque minute préparée ya négociation ni minute yenye na favoriser baasi kujipréparer. C'est-à-dire hii vita yenye tuko tunaenda amo, gouvernement iko na mainmise mwa hii vita, inavijua mzuri, inavijua mzuri sana. Na et c'est pour cette raison niko napenda kuatterrir kusema hivi: kama tunapenda tusauve nchi yetu, kama tunapenda Kongo ikuwe sauvée, la première des choses à faire, bazalendo vote bajidesolidariser na gouvernement, Bazalendo baagir bila kutenir compte na gouvernement, bila kulomba ni appui, bila kulomba ni soutien, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement, bila kulomba ni mawazo ku gouvernement. Bakifanya vile, hii vita itakuwa sauve. Et c'est pourquoi juu ya kudistraire bazalendo balifanya RAD, balijua bakifanya RAD bazalendo vote batakuwa sous commandement ya gouvernement na bataagir mu commandement ya gouvernement, na ndio maana balifanya RAD. Alors mie niliambia numéro 1, il faut faire attention avec RAD. Ile RAD c'est un système de distraction, un système ya faiblesse ku bazalendo. Alors kama bazalendo bangali banajitegemea appui ya gouvernement pour que bapige baasi, bazalendo biko affaibli na baasi batabapiga. Hivi tuko mu tendance, ce n'est pas impossible que Uvira kesho kesho yake inaweza kuwa tombée, kesho kesho yake inaweza kuwa tombée. Na benye bataifaire tomber ni banani? Ni gouvernement, soda ya FARDC. Président anajua kama ile tendance iko juu ya nini asifanye relève, akamati ingine équipe benye biko kumakonko kolokule, benye biko mura, bakuye bafanye relève yote équipe yenye iko huko. Niliandikia président mie, nilimwandikia officiellement na ile barua ilifika paske ilipita mu mikono wa conseiller en charge, conseiller wake en charge ya matière politique. Njo niliandikia na akasema alimufikishia, nikamwambia uchanger commandement yote yenye iko mu est ya Congo, ulete commandement ingine. Haba basoda dira habana problème, kuko basoda dira benye abajui kwanza corruption na kwa kaye commandement tunju iko nakula zile franga. Alors kama ile haiyakuwa tôt ou tard, Uvira itatomber, Fizi itatomber, na Uvira na Fizi bikitomber, république yote itakuwa tombée. Alors message yangu ku bakongomani wote, bapoliticiens congolais, mwe benye munasoutenir Munyarwanda, lakini mwe benye munasoutenir Munyarwanda, un Congolais du sang, Congolais wa baba na mama, anajipermettre kucollaborer na Munyarwanda juu ya kuujisha nchi yake. Unajua terme yenye Rwanda banasemaka ibijuju, Wakongomani ibijuju, na kweli muko bijuju. Wakongomani ni bajinga, na kweli ni bajinga. Juu un patriote hawezi kucollaborer na étranger juu ya kunuire pays yake. Mwe basoda benye muko munacollaborer na bale Banyarwanda, Munyarwanda ni Munyarwanda tu. Wakati baliingia Bukavu bamusha bakuwazia kama banaweza fanya ile maaffaires, bali baita bayomba. Bayomba banakuya, lakini leo hakuna mushi mwenye anaweza ita Munyarwanda tena muyomba, baisha kuwa benemi juu baliona gisi banafanya. Sie babembe tuliishi na Banyarwanda ya longtemps, tunabajua bien, tunabajua bien, na Munyarwanda hawezi tudanganya tena. Et c'est pour cette raison là tulifanya bras de fer juu tunajua ni bauaji tu. Sasa we Congolais mwenye ungali una comploter pour que uangushe pays yako, kesho kesho yako watoto wako wataishi wapi? Bajukulu yako bataishi wapi? Future génération naitia wapi aba batu bakishakamata hii nchi? Mwe basoda, baofficiers, bagénéraux mwenye muko corrompus juu ya franka zenye zinatoka mu pays yenu tena zinakuya kubatumikisha mweye, munakuwa baesclaves ba franka. Une fois Kongo ikishaenda, mutakuwa batu ya nani? Juu aba batu une fois bakifika banajiinstaller, cible za kwanza itakuwa mwe ba officiers benye mulikuwa corrompus, juu banajua gisi bali bacorrompre wengine. Iko sa mwanamke wa mbaraga akitoka kwa mwanaume umoya, juu mwanaume akimutosha mwake ule mwanaume hawezi muoa, juu anajua gisi mie namutosha mwake njo ungine atakuwa mutosha mwangu, na gisi bana bacorrompre mweye sawa sawa na ile banajua ki wengine bakikuya batabacorrompre mweye, njo mutakuwa cible za kwanza na batabaéliminer mweye bote. Sasa bakisha baua mweye bote, munaacha inchi wapi? Inchi itaenda wapi? Mais message yenye mimi nataka tosha tu kwa Banyarwanda ni kama mukuye mukamate, mais musisahau kwamba hamutaishi na amani. Hii guerre itakuwa guerre ya Palestine Israeli, haitaishaka mpaka siku Yesu atakuyaka.
Naam, kisha kusikiliza madai hayo kutoka upande wa wazalendo, jeshi la taifa FARDC nao wana maoni gani? Wao nao hapa wanasema ya kwao kutokana na mambo haya ya vita vya dhidi ya M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jambo jambo jambo, bandugu, munasema mingi sana kuhusu FARDC. Mupunguze kusema yenu kubasoda ya FARDC. Avant ibi vyote bitokee, muliyua maisha ya basoda ya FARDC depuis zamani.
Mudunia muzima hakuna soda anatesekaka sa soda FARDC. Mais munasema sana juu ya FARDC. Tuko na bafata kuma mitandao, trop c'est trop. Munasikia? Sasa munawaza ke leo gisi Munyarwanda iko naingia hapa muinji yetu, hatupate bakubwa ya kuleta ordre ki tupigane na Munyarwanda. Wana waza kisi na sisi tuko na furahi. Hatufurahi. Ngambo politiki iko naenda, sie na nyinyi hatujue. Ngambo politiki iko natenda, sie na nyinyi hatujue. Mwache kulamu bato. Tulikuwa na nyie kuma vile ya Bukavu, Goma, tuko nateseka mu macho yenu. Mbona si tulikuwa mko na tutupia hata mate kubeba te FARDC kumugari, mko na katala kubeba soda FARDC mugari. Leo mnajua valeur ya soda FARDC? Ile mabato zote ziko pale Molaki Kivu, haiko ya Banyarwanda, bajirani banani? Mwache kutudanganya bandugu. Sai haiko tena saa ya kulaumu mwenjako. Munyarwanda Kongole yote kuanzia Sud Kivu paka Kinshasa, ba Kongo, Katanga, Kasai, si bote tulipokeaka Munyarwanda, tulikuwa yo ake Munyarwanda ni ndugu, tukale naye, hatukukuwa waza leo bitatutokea hivi. Si bote ndo tushimame, mwache kulaumu mtu. Mwache kulaumu mtu. Unasikia? Mwache kulaumu mtu. Mbele likuwaka hata hapa hata mo vile ya Bukavu be vile ya Goma, unagusa Munyarwanda, Kongole mwenzako anakuwa na kupiga hata ngumi. Bongo kweli. Tulikuwa kubinwa kumacho. Na paka leo yuko na bakongole bengine biko ba gérer Banyarwanda. Mo vile ya Bukavu, vile ya Goma. Muko na gérer mabato, muko na gérer madepo, muko na gérer manyumba. Leo sasa jizi bana tugeukia hapa, banaanza kutupiganisha batunyangani inji, ndio mnaanza laumu bato FARDC. FARDC nafanya nini? Ninyi ndio mnakulaka mali ya Banyarwanda kuzidia te FARDC. Muko ba gérer mabato, musha jenga jenga manyumba nyuma ya Banyarwanda. Muko nadangana bato juani. Furaha yenu ndio FARDC toke mubaki na Banyarwanda, mutumike na makazi. Kila kitu FARDC, FARDC. FARDC kama ilikuwaka na nguvu, ube kama ilikuwaka na uwezo ya kupigana na Munyarwanda na M23 depuis zamani. Na hakuingia Goma. Bana mkokota, banamuonesha njia, pita hivi, fanya hivi, pita hivi, fanya hivi, pita. Na giza anaingia Goma, na giza anaingia Bukavu. Sasa kazi ndio atakosa kuingia. Banaume ya Goma, Bukavu, si bote tusimame. Mutoke kuma nyumba, mutoke kuma mugini, mutoke kuvili, mwache banamuke kuvili. Batu wote bengie kupole. Mukamate mipanga, mukamate masila. Masila ziko za mingi zinakosa batu. Mwache kudanganya batu. FARDC inafanya nini? Mbona FARDC ziko kidogo, bazalendo biko ba mingi kuzidia FARDC. Unasikia kitu kidogo tu FARDC, FARDC, FARDC inafanya nini? FARDC baishaka ujishe FARDC zamani. Hatukuwaki hata na mkubwa moya kusema ni Kongole. Mutoshaki ile mawazo. Na politiki ya nchi ya leo haiko tena politiki ya Bakongole, ni politiki na kwanja bazungu. Mutamaliza bandugu wenu ya kusema mingi na moyo gizi politiki kunene. Bendiko na politiki bazungu. FARDC itafanya nini? Itapigana na nani? Nani atabapatia watu wapigane? Pole kwanza na mebiko na taitai jina ya FARDC kila siku kila siku FARDC abana ta enye baisha fanya. Kama tulikuwa nilo uwezo beke na susia kupiganisha inji ya kupigania inji. Zamani metusha panda deja Bukavu. Zamani mabatu baisha ingia deja Goma. Tunazikalia kumakwe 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 jua ni juu leta inayua fasi tukonenda. Gizi muzalendo esha shimama nyanyie bajene muhimuku kuma mugini mufate bazalendo fasi biko murenforce bazalendo mukamatani mukono moya mwache kulamu batu sani sa kushimama kila mtu haiko tena FARDC hapana. Kama unaona FARDC napitisha na wewe unaenda unafunga njia, ndio vile inakuwaka. Unaona mimi napitisha, wewe ndio unafunga njia, unafunga. Sasa utalaumu nani? Sasa mzalendo yuko na silaha nzito, iko na silaha kubwa, na yeye FARDC kuna na yeye iko nayo. Tuache kula mwana. Ni saa kushimama, si wote tushimame, tupigane vita mwisho pale.
Mpendwa mtazamaji, tunakusamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Usikosi kusambazia wengine. Upande wako na wewe una mtazamo gani?